Leo tumefika katika stendi mpya ya kisasa ambayo imezinduliwa rasmi siku ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2024 na mbio za Mwenge Kitaifa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Stendi hii ni stendi mpya ambayo inahusu kosta zote, lakini pia na magari makubwa. Ni stendi ya kisasa ambayo imekuwa na msaada mkubwa sana kwa sasa kwa wanarungwe, na pengine ilikuwa ni kiu kubwa kwa jiji, mji mkubwa kama Tukuyu ama halmashauri kongwe kwa miaka mingi ilikuwa haina stendi nzuri yenye hadhi kama hii, lakini kwa wakati huu tunapozungumza ni stendi kama unavyoitizama mtazamaji, stendi mpya kabisa, lakini tunaona namna ambavyo imetengenezwa kisasa zaidi. Stendi hii inaenda kuinua uchumi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe kwa njia zipi? Kwanza, magari yanapoingia hapa yanatoa ushuru, lakini pia shughuli mbalimbali za wajasiriamali, maduka yako hapa ambao hao wanalipa kodi kwenye serikali. Kwa hiyo moja kwa moja pato la wilaya ya Rungwe, halmashauri ya wilaya ya Rungwe, lakini pia kwa mkoa mzima wa Mbeya na taifa kwa ujumla linaenda kukua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kongole kubwa sana ziende kwa mkurugenzi wa jiji wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe, namzungumzia Dede ambaye ni Mheshimiwa Renatus Mchau, bila kumsahau mkuu wetu wa wilaya ya Rungwe DC, namzungumzia Mheshimiwa Jafari Haniu, ambao wote hawa wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wana Rungwe tunakata kiu ya kutokuwa na stendi kwa kipindi kirefu, kuwa na stendi ya viwango vya juu sana. Lakini bila kumsahau mbunge wa jimbo hili la Rungwe, namzungumzia Mheshimiwa Anton Albert Mwantona, ambao nao kwa namna moja ama nyingine amechangia katika utawala wake kuhakikisha kwamba katika jimbo lake panakuwa na stendi nzuri ya kisasa ambayo sasa kosta zinazotoka Mbeya, kosta zinazotoka Kyela basi zinapaki hapa na kuchukua abiria katika eneo hili. Angalia sehemu ile ambayo pale abiria wanatulia kwa ajili ya kusubiri gari zitakapoingia wapande gari na waelekee huko wanakoelekea. Kiukweli mji wa Tukuyu unapendeza kwa sasa, mji unavutia kutokana na ujenzi wa stendi hii ya kisasa. Hebu twende mtazamaji, mfuate kameramani, twende tukawatambia watu huko. Huyu hapa ni miongoni mwa watu ambao wao kazi yao kubwa ni kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo za kubeba mizigo ya abiria. Niko naye hapa. Mwanzoni stendi yetu ilikuwa pale, safari stendi hii ni mpya. Pengine kwako wewe, kwa kazi unazofanya imekusaidia kwa namna gani stendi hii?
Imenisaidia kidogo kupandisha bei, mabadiliko ya bei kutokana pale chini tulikuwa nabeba 1000, sasa hizi ni 1500.
Angalia kule. Una lipi la kuzungumza kwa serikali ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe chini ya mkuu wa wilaya?
Kwa sisi tunasema Mungu tu amsaidie, aendelee tuangalia vijana wake vile vile na wachukuzi tena asitusahau.
Lakini mji unapendeza, si umeona?
Mji umependeza sana sana sana.
Umependeza eh? Brother, vipi unazungumziaje maendeleo haya ambayo tunayashuhudia katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe, lakini kwa wilaya kwa ujumla, stendi ya kisasa hii, na wewe ukiwa sehemu ya wachukuzi, kwanza inawasaidia ninyi kwenye kazi yenu?
Kwanza mi nashukuru sana kwa serikali yetu kwa kutuwekea stendi mpya ya kisasa kama hii, kwa sababu tu mandhari pia inapendeza, licha ya kipato ambacho sisi tunakipata sasa hivi. Magari mengi yalikuwa yanaunga, hatunakuwa tupati hela. Sasa hivi magari mengi yanaingia moja kwa moja stendi na yanasimama sehemu nyingi, kwa magari kwa wingi yanakuwa yanaingia, hata kuwe na msongamano wa magari, lakini yanaingia mengi. Kwa hiyo tunapata hela, abiria wengi wanashuka, mwingine anauliza, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanakuwa hawapafahamu sehemu fulani, tunawasaidia pia. Mtu anameshuka na ana mzigo kilo kadhaa anashindwa kuzibeba, tunawasaidia.
Mpo mnawasaidia.
Kwa hiyo tunapata riziki kwa njia hiyo. Kwa hiyo stendi hii imetusaidia kwa siku mbili tatu hizi ambayo imezinduliwa. Kwa hiyo stendi inatusaidia, na nina imani huko mbele tunakoelekea itatusaidia zaidi kulingana na nini, na ongezeko la watu watakavyokuwa wafanyabiashara, kwa sababu tunategemea sana wafanyabiashara wanaopita maeneo haya.
Nakushukuru sana. Na majina?
Majina naitwa Festo Obedi Mgogosi maarufu kama Bonge.
Bwana Bonge huyo nimemaliza naye hapo. Sawa kabisa. Ngoja tufuatane bwana.
Mtoto habari hapa bibi.
Basi mtazamaji, hapa bwana ni sehemu ya abiria. Abiria anakaa hapa kwa utulivu mzuri akiwa anasubiria kosta aidha ya kwenda Mbeya ama ya kwenda Kyela. Lakini pia hapo baadaye mabasi makubwa yatakuwa yanaingia katika eneo hili. Niko na baadhi ya abiria kama unavyowatizama hapa, niko na mzee wangu. Mzee, pengine unazungumziaje maendeleo haya mzee wangu?
Hapa ndio tumetulia sisi. Mimi nafanya biashara yangu pale pale chini pale, nachoma miogo, mahindi.
Ndio.
Ndio stendi yetu kubwa ile pale.
Tumejengewa Stendi mpya, pengine unadhani stendi hii inaweza kuwasaidia kwa namna moja?
Stendi mpya, nipe mkono.
Umefurahi sana?
Nimefurahi sana.
Unadhani pia hata kipato chako kinaweza kuongezeka?
Naweza kuongezea.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Huyu ni mmoja wa wazee ambao wapo hapa, na huyu ni mzee ambaye wa muda mrefu sana yupo hapa Tukuyu na stendi yake ya zamani pale, shughuli zake za kuchoma miogo, ndizi, kuchoma mahindi. Sasa hivi yupo eneo hili na yeye anasema kupitia ujenzi wa stendi hii liko jambo ambalo linaongezeka kwenye uchumi wake binafsi.
Nashukuru sana kwa kututembelea, nashukuru sana.
Habari?
Salama.
Bila shaka nyinyi ni abiria.
Ndio.
Pengine mnazungumziaje ujenzi wa stendi hii mpya ya kisasa hapa Tukuyu mjini? Jitambulishe kwanza.
Majina naitwa Neusiga Sandungi. Natokea Ruangwa.
Umetoka Ruangwa? Karibu sana.
Ruangwa, ndio. Sasa hivi nasubiria mabasi yanayotoka Mbeya kwenda Ruangwa.
Oh, okay. Unazungumziaje? Mwanzoni hapa palikuwa vumbi, mlikuwa mnasubiri mabasi hapa sehemu ya vumbi, lakini sasa hivi serikali yetu chini ya mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Jafari Haniu tumejengewa stendi ya kisasa na sehemu nzuri ya kupumzika. Hili wewe unajisikiaje?
Najisikia raha kabisa. Nimefurahi.
Maendeleo hayo unazungumziaje?
Maendeleo haya nimefurahia maendeleo haya.
Asante sana. Basi mtazamaji, tunaendelea kuzungumza na baadhi ya abiria ambao pia wako kwenye eneo hili, lakini kama ambavyo unatizama, Waswahili wanasema, Waswahili wana usemi kwamba kifo cha nyani ama kifo cha panzi furaha ya kunguru. Kwa nini nazungumza hili neno? Ni kwamba awali stendi hii ilikuwa sehemu nyingine, na pale wauzaji wengi ama watu wengi wa maduka walikuwa wanafaidika sana, lakini utatizama maduka haya ni kama walikuwa wanakosa fursa, lakini safari hii na wenyewe liko jambo ambalo wanaringia. Kwa maana hiyo abiria wanashuka eneo hili, kwa hiyo biashara pia wakina mama wakina baba ambao maduka yao yako eneo hili yameendelea kuinuka zaidi na wanaendelea kuuza zaidi. Lakini wakati huo ukishuka ule mtaa wa pili, na wenyewe wanalia na hali kwamba pengine baada ya stendi hii kuhamia eneo hili na wenyewe wameendelea kupata hasara. Lakini yote kwa yote ni maendeleo ambayo Wanarungwe walikuwa na kiu kwa muda mrefu, walikuwa wanatamani kuona fursa kama hizi zinatokea na wao wanaendelea kufurahia. Mji wa Tukuyu unapendeza kama unaona mataa yapo hapa, lakini pia ujenzi wa stendi hii imekuwa ni mwarobaini mkubwa sana kwa Wanarungwe kwa ujumla. Asante sana.